Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, ikiwa ni siku njema, siku bora zaidi, Mwenyezi Mungu ameniamsha nikiwa na afya njema yangu, matumaini hata wewe una afya njema muda huu. Nikukaribishi katika hafla fupi hii ya kuwapongeza wanafunzi wawili waliofanya vyema kwa kuhifadhi msahafu mzima ama juzuu 30. Yote haya yanafanyika ndani ya hii kitongoji hiki cha Mwananyamala katika msikiti huu Al-Masjid Fala, ambapo pia wanafunzi hao wawili waliofanya vyema utaonekana pia wanafunzi wengine saba ambao wamefanya vizuri katika kuhifadhi masomo ya dini. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chings, msimamizi wa matangazo haya ni Abedi Mbonda. Mimi nitakakuletea hatua kwa hatua. Jina langu Sheikh Mungia. Masjid Mtoro, subscribe ili tuweze kwenda sambamba mimi na wewe kukujuza hafla fupi hii ya kuwapongeza wanafunzi wawili waliohifadhi msahafu mzima ama juzuu 30. Twende.
Na hii ndiyo kazi kubwa inayofanywa na walimu wa Madrasatul Falah. Walimu hawa kuanzia asubuhi mpaka jioni saa 4 pale vituoni hawakauki kwa ajili tu ya kuhakikisha vijana wenu wanapata kile ambacho dini yetu ya Uislamu inakihitajia. Naendelea kumuita mbele yenu mwanafunzi mwingine Ashraf Miraji Bungi. Ashraf Miraji Bungi yeye umri wake ni miaka 14, ndio kwanza yuko form 1. Aliingia Madrasatul Falah pamoja na Salim Faraji mwenzake aliyemtangulia, wote kwa pamoja mwezi wa 4 mwaka wa jana. Ila huyu yeye kamtangulia mwenzake kidogo kwenye kumaliza. Huyu katika ile likizo ndefu ya janga la corona, huyu bwana yeye akasema hapana, hii corona haiwezi kunizuia kufanya mambo mengine ya Allah. Alikaa kitako akajificha na walimu zake pale madrasani, akamalizia kitabu chote kuhifadhi Qur'an. Miaka 14 kishaifa kitabu cha Allah. Ndiyo kazi inayofanywa ndani ya Madrasatul Falah. Ukiona unaona kama wote watu wanaingia na kutoka, lakini kazi kubwa zinafanyika. Allah awalipe kheri. Nimkaribishe kwenu Ashraf Miraji Bungi na yeye atusomee matayasar ili tuweze kunufaika na maneno ya Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. صدق الله العظيم.
Lakini pia mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, nirejee kukwambia haya ni hafla fupi ya kuwapongeza vijana wawili waliohitimu juzuu 30 ama msahafu. Mmoja niko naye hapa. Hebu jitambulishe jina lako na leo umekabidhiwa shahada ya kuhitimu juzuu 30, unajisikiaje? Tuanze na jina lako.
Bismillahi wassalatu ala rasulillah. Kwa majina naitwa Ashraf Miraji Bungi. Kwa kiujumla najisikia vizuri. Nimemaliza juzuu 30. Kwa kuwa ndo ilikuwa hitajio langu na ilikuwa ndoto yangu ya muda mrefu, kwa ipo siku nitakuja kumaliza juzuu 30 inshallah. Na leo nimemaliza, kiukweli najisikia vizuri. Siwezi hata kuelezea hisia zangu jinsi ninavyojisikia, najisikia vizuri sana.
Kuna wenzio ambao umewaacha na labda wafate nyayo zako, unawaambia nini wakifanye mpaka wafanikiwe kama ulivyofanikiwa wewe?
Mimi ninachowaambia ni kwamba watulize akili, watulize akili, wapambane, wasome. Allah atawajalia, waelekee kwa Allah, wamuombe yeye. Allah atawajalia inshallah, ipo siku nao watafikia malengo.
Mwenyezi Mungu akujalie.
Allahumma amin.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro, ni hafla fupi ya kuwapongeza vijana wawili waliohitimu juzuu 30 ama msahafu mzima, ikiwa imefanyika katika viwanja hivi vya Al-Masjid Al-Falah, ikiwa imekwisha. Na hapa pembeni yangu ni mmoja wa viongozi wa msikiti huu. Labda Sheikh, jitambulishe jina lako kwa faida ya mtazamaji, na vijana hawa una nipi la kuambia waondoke nalo baada ya kuwafanyia tafrija hii fupi?
Jina langu ninaitwa Yusuf Saidi Macherenga. Ndiyo kiongozi wa darsa hii na niko mimi na mwenzangu Sheikh Athmani Ali Kaporo. Ninachopenda kuwaeleza wanafunzi ni kwamba wathamini ujumbe ambao wameupokea, wameuchukua wa Qur'ani, kwa sababu ni ujumbe mzito, na Qur'ani hii waione kwamba ndiyo mwongozo katika maisha yao. Kwa hiyo Qur'ani ni mwongozo kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kwa hiyo wamebeba dhamana, wamebeba Qur'ani katika vifua vyao, na wao ni misahafu inayotembea. Kwa hiyo wathamini ujumbe huu walioubeba na waufanyie kazi.
Wanafunzi ni wengi na mnaendelea kuwapokea. Wa nyuma yao sasa, kipi wakifanye wafanikiwe kama waliofanikiwa hawa kina Ashraf?
Wa nyuma yao na wao wanatakiwa waige, wafuate nyayo ambazo walizokuwa wamepita kina Ashraf, na wazidishe bidii. Na alhamdulillah, muda si mrefu tutakuiteni tena mje kuona wengine ambao tayari watakuwa wamehitimisha kuhifadhi Qur'ani.
Mungu awajalie kheri.
Amin, amin.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, niseme kumalizika kwa hili ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Masjid Mtoro, tuko mtaani kwako, tuko mtaani kwako, tuko madrasa kwako, tuko msikitini kwako, kila kukicha kukupa habari zihusuzo dini yetu ya Kiislamu. Tukija kwako naomba tupokee kama walivyotupokea hawa uongozi wa Al-Masjid Al-Falah hapa Mwananyamala CCM Mwinjuma, ambapo tumeshuhudia mahafali ama hafla fupi ya kuwapongeza vijana wawili waliomeza msahafu ama waliohitimu juzuu 30. Mashaallah, nini wakipate tena Mwenyezi Mungu wajalie kheri vijana hawa na hata wengine kote Tanzania na duniani kote ambao wanafuata vitabu hivi tukufu vya Mwenyezi Mungu. Nikushukuru kuungana nasi ili uyapate haya. Subscribe Masjid Mtoro TV uweze kuyapata. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chingsi. Msimamizi wa matangazo haya ni Abedi Mbonda. Mimi niko mtaani kwako kila kukicha kukujuza dini yetu ya Kiislamu, nini ambacho tunatakiwa tukufikishie ujumbe. Nikushukuru, jina langu ni Sheikh Mungia. Ahsantum bi khair wa billahi tawfiq.